Hey, what's up, what's up, once again, niko na mzee wa real history, sio za kuungaunga.
Yeah,
We kama una fikra tofauti na za huyu jamaa, njoo njoo tu argue.
yeah,
Waambie real bit of the history ya Adam na Eva.
yeah.
Adamu alikuwa nani, Eva ni nani?
Yeah.
Na
Kwa ufupi tu, Adam mke wa kwanza anaitwa Lilith.
Mke wa Adamu wa kwanza anaitwa Lilith. Wewe unajua?
Ukisoma Tanaka ndani ya kitabu cha Talmudi.
Karibuni.
Talmudi ni kitabu cha Mayahudi inatokana na Tora, vitabu vitatu vya Musa. Wanaviita the Pentateuch.
The Pentateuch.
The Pentateuch ndio vitabu vitatu vya Musa, hivyo
The Pentateuch. Vitabu vitatu vya Musa.
vitabu Musa alikuwa na vitabu hivyo, vikaja ndio vikaunganishwa pamoja vikaitwa Talmudi. Wanatumia Mayahudi wanaofuata dini ya Judaism.
Judaism.
Judaism ni dini ya mtu mmoja anaitwa Juda. Juda ni mtoto wa Jacob.
Yuda mtoto wa Jacob. Guys, tunaongelea real history, sio rongorongo.
Yeah. Yeah.
Niko na mtaalamu wa history.
Juda ni mtoto wa Jacob. Jacob alikuwa na watoto 12. Jacob ndio Israeli kwa mujibu wa Bible. Unaelewa? Na Bible yenyewe ukisoma ndani ya Bible unakuta ruti nzima ya uzao wa ulioko mle katika Bible ni wa black race, kizazi cha watu weusi.
Black Race.
Yeah, black race. Black race ndio uzao wote, ndio uzao mtakatifu chini ya jua hili. Hakuna mwingine. Hao Wayahudi wanaojiita leo Wayahudi wao ni Maashkenazi Jew, Khazarian Mongoli, mchanganyiko wa Byzantine pamoja na Wamongolia pamoja na Waturuki. Unaelewa bwana?
Jamani, history hiyo sio nini.
Eh.
Sasa wewe unapokuja na argument, njoo na chako.
Hiyo ni history.
Huyu ndio master mwenyewe.
Wasije wakasema kwamba mimi naiua dini ya mtu fulani au naishambua. Mimi dini sina tabu nazo, nazijua zilizokuja.
Twende sawa. Jamaa anasema hataki ku criticize dini ya mtu yoyote, yeye anakuambia history.
Eh. Hii ni real history.
Kuanzia hapo wewe mwenyewe utajua unaenda vipi.
Eh. Eh.
Yaani yeye hakukatazi wewe kuwa Islam, hataki wewe kuwa Christian, wewe endelea huko, lakini anakupa real history, then mengine utajua mwenyewe.
Baki na imani yako au
Adam huyo
Adamu yeye baada Lilith baada ya kuumbwa na Adam pamoja, maana wao sio kama Hawa akaja baadaye.
mke wake wa kwanza.
Lilith yeye alipoumbwa aliumbwa pamoja na Adam, matilio yanafanana, muda unaoenda sawa, wote wakawa wametokea pamoja na wakaunganishwa na Mungu. Akaambiwa Mungu akamwambia nani? Adam, huyu ndio mkeo. Lilith amekataa kuwa chini ya Adam, akamwambia tumeumbwa the same, wote tuna nguvu sawa. Yeye mimi na huyu hakuna alomzidi mwenzake. Ndio hii leo unaisikia 50 kwa 50. Alianza kuidai Lilith huko angani kipindi hiko.
Tulia kwanza jamani, umesikia eh? Wewe ni madini, tuko live. Yaani kwa kifupi, wewe unayekuja na argument, njoo njoo tuongee. Master huyu hapa, ni tutafute tukupe real history au mambo mengine wewe kaa nayo, sisi hatuna shida.
Kuhusu masuala ya dini, dini ni utawala, kwa sababu nchi yoyote kama Tanzania hii leo hii tungekuwa tumetawaliwa na Muhindi ndio angekuwa ameikonka Tanzania, basi sisi wote tungekuwa tunafuata dini ya Budha.
Babu, inatosha. Next episode.